Mchambuzi wa soka hapa nchini Shaffih Dauda ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, lakini inakumbukwa hapo nyuma na yeye amefanya kazi TFF, lakini kwa hivi sasa anatumikia adhabu yake ya kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 5. Yeye mara baada ya Ally Mayay kuteuliwa kukaimu ukurugenzi wa maendeleo ya michezo, ametoa ya kwake ya moyoni huku akilia na uonevu ambao unafanywa na shirikisho. Inakumbukwa vyema chini ya uongozi wa Wallace Karia watu wengi wamekuwa wakifungiwa kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi. Inakumbukwa Haji Sunday Manara na yeye amefungiwa kipindi cha miaka 2 na adhabu ya milioni 10 ikipunguzwa kutoka milioni 20. Na huu hapa ni mtazamo wa Shaffih Dauda mara baada ya Ally Mayay kuteuliwa kukaimu ukurugenzi wa maendeleo ya michezo.
Ah, basi.
Si ndio? Ila baadaye alipoteza sifa.
Baadaye alipoteza sifa.
Hata ile pale anachosema Kiemba.
Mm.
Mimi mara zote. Mimi mara zote mimi napenda sana challenge.
Eh.
Na mimi niko very positive, yani lolote mimi nalonitokea ambao naona mimi naona zuri kwa sababu ukilichukulia in a positive way linakujenga ujue.
Eh.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Ali kwa mara anapokwenda anakwenda kuangalia, anajua yote yanayofanyika huku chini.
Yeah.
Mm.
Mm.
Michakato inayofanyika huku chini.
Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Dhuluma zinazofanyika huku chini. Kwa hiyo kwa sababu amekaa pale, wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo tunaamini au vipi bwana? Kuna mambo mengi sana ambayo atasimamia kwenye kuhakikisha haki za watu zinafanya nini?
Eh. Zinapatikana.
Zinapatikana. Kuna kuachana yale mambo ya uonevu onevu wa kutumia tu nafasi na katiba na vitu
Yeah. Kutumia katiba, kwa sababu katiba ndio
Eh.
vingine kama hivyo.
zinapitishwa pale.
Eh, sio sisi, katiba ndio inaongoza.
Katiba unabishana kipengele fulani.